Watanzania wanafahamu kwamba rais ana nia njema ya kwenda kuleta mshikamano, kuyatafutia ufumbuzi haya ambayo yametokea, na hatua anazozichukua mnaamini kwamba wananchi wanakubaliana nazo. Lakini kuna ripoti zinazosemwa semwa hivi sasa kwamba wananchi wako tayari kuingia tena mitaani, kuandamana kwa amani, kudai haki yao bado. Unafikiri ni kwa nini wananchi wanataka kurudi mitaani ikiwa wanakubaliana na hatua zinazochukuliwa hivi sasa?
Jambo la kweli hapa ni kwamba kiwango kikubwa, ukifanya tafiti mitaani, watu wengi sana wanatizama hatua hizi zinazoendelea, hasa kwa mfano hatua ya leo ya tume na hatua nyingine ambazo zimeendelea kuchukuliwa na makundi mbalimbali na maoni ya watu kama hatua zenye uwezo wa kutufikisha sehemu salama, ikiwa wadau wote na wale ambao wana maumivu fulani fulani wataridhika pia na hiki kinachoendelea, kwa sababu mwisho wa ugomvi wowote ni majadiliano ya kutumia njia ya ulimi. Sasa kuwepo kwa baadhi ya hisia za watu kuzungumza ndani ya mitandao kwamba pengine watafanya vile, watafanya hivi, isipokuwa hivi, hilo si jambo ambalo unaweza ukaliepusha, hasa katika dunia ya sayansi ya leo ambayo watu wana uhuru wa kuzungumza kile wanachokihisi ndani ya fikra zao, na huwezi ukadhibiti kila kitanda cha mtu kinafanya nini. Kwa hiyo haya hayawezi kuepushwa, lakini ukiangalia asilimia kubwa ya Watanzania, asilimia kubwa ya makundi mbalimbali ya kijamii hayapendezwi kuona mivutano ya kijamii, hayapendezwi kuona maandamano, hayapendezwi kuona biashara zinafungwa, hayapendezwi kuona vituo vya mafuta vinachomwa, hayapendezwi kuona shughuli za uchumi zikisimama, ambayo madhara yake yanamkumba kila mmoja. Na uzoefu unaonesha hakuna kokote ambako kuliwaka moto hali ikaboreka kwa haraka zaidi, wengi huharibikiwa. Iko mifano mingi barani Afrika, iko mifano mingi hata Ulaya yenyewe ya zamani, iko mifano mingi Asia ambako machafuko na makabiliano yasiyokuwa na mwisho wa kuzungumza yameziangamiza nchi. Kwa hiyo Watanzania wengi hawataki kurudi huko. Kwa hiyo kilichotokea 29 watu wamekiona, na wanachokitarajia wengi ni kutumia ulimi kwa viongozi wetu kama ambavyo wameanza kwa wadau mbalimbali, kwa vyama vya siasa, hata ndugu Heche mwenyewe ambaye yeye anafahamu umuhimu wa amani, anafahamu umuhimu wa utulivu katika nchi, katika kujenga uchumi imara ambao huwa anaulilia wakati wote.
Sawa.
Haya yote hayawezi kupatikana katika makabiliano.
Nije kwako ndugu Heche, unafikiri kuna njia nyingine mbadala kwa wananchi kudai haki na mabadiliko kama wanavyosema wenyewe badala ya maandamano?
Asante. Sasa kwanza nianze na hilo alilolizungumza Jawadu. Anajua sisi ni watu wa amani. Sisi sio kikundi chochote cha kupigana kuchukua madaraka kwa nguvu. Sisi ni watu tunataka kutumia njia za kidemokrasia kuingia kwenye madaraka, na katiba yetu inasema ibara ya 8, msingi wa mamlaka na madaraka yote ni wananchi, sio watu kutumia silaha kama Rais Samia alivyotumia silaha kujiweka madarakani yeye mwenyewe kwa uchaguzi ambao haujakuwepo. Kwa hiyo hilo lieleweke. La pili, kuhusu maandamano, katiba yetu na sheria yetu ya vyama vya siasa ya mwaka 92 inaruhusu maandamano kama njia mojawapo ya kuonesha kwamba wananchi hawana haki, na hii ni njia kongwe sana, dada Mwasimba. Imetumiwa na Wamarekani weusi walipokuwa wananyanyaswa na wazungu, imetumiwa na Waafrika Kusini wakati wanadai kupata uhuru kutoka kwa watu weupe wachache, imetumiwa dunia nzima, na wakati wote maandamano ya wananchi yamekuwa yakiletewa vurugu na vyombo vya dola. Walioua watu sio wananchi waliokuwa wanaandamana, ni vyombo vya dola vyenye silaha, na waliopiga watu risasi, waliosababisha maafa makubwa ni vyombo vya dola vyenye silaha. Kama vyombo vyetu vya dola vinaweza kuwalinda wananchi wakafanya maandamano yao kwa amani, kama katiba yetu inavyosema, kama sheria zetu zinavyosema, wananchi watafanya maandamano na watarudi kwenye majumba yao, wataonesha jinsi ambavyo hawaridhishwi na mambo yanayoendelea. Sasa mtu akija na kauli kwamba sisi tukakinukisha tu, kwani kukinukisha ndio nini? Kwa tafsiri ya Kiswahili halisi, dada Mwasimba, kwani kukinukisha ndio kitu gani? Kukinukisha ni kitu ambacho kinanuka. Kwani kunuka ni vitu vipo ambavyo kweli vinanuka na vingine vinanukia. Kwa mimi nafikiri ni watu wasitafute, wasikae kwenye denial, state of denial. Serikali Iliyopo ambayo haijachaguliwa ielewe kwamba kuna tatizo, na hili tatizo halijazungumzwa jana. Tumesema wakati wa serikali za mitaa ambapo uchaguzi wakina Jawadu walipora uchaguzi.
Sawa.
Tumesema 2020 ambapo uchaguzi uliporwa. Tumesema 2013 kwamba sisi hatutaenda kwenye uchaguzi, na huu ni msimamo uliochukuliwa na chama mwezi wa 12 mwaka jana baada ya kujiridhisha kwa chaguzi tatu mfululizo kwamba uchaguzi hauwezekaniki tena kwenye nchi hii.